Vipi?
Kwema, samani na shida ndugu yangu.
Sawa bwana, shida yenyewe ya hela bwana.
Ah,
Mchana wenyewe sasa hivi wenyewe madili yenu hafikagi mwisho. Vipi? Wewe?
kwema.
Fresh.
Naona uko ayai.
Ya, si unajua tena maisha yenyewe mjini ya kutafuta nini. Wenyewe kuna sehemu kuna kwa kumpeleka mtu kwenye choo. Niambie.
Sasa mbona una haraka hivyo?
Hela hiyo mimi najua siwezi kutoa hivi hivi. Lazima nipate hela kwanza. Hela lazima uiharakishe, unajua.
Okay. Sasa hivi naomba nitafutie nyumba sehemu nyingine.
Nyumba. Sawa, nakusikiza, unataka hiyo hiyo.
Mimi nataka nyumba nzuri, sio kama hiyo. Yenye rangi kidogo, angalau hata nikitoka naonekana hii nyumba nakaa.
Leo hii au?
Hata sasa hivi kusema kitu.
Vyumba vipo. Tena vipo vizuri zaidi, yaani vizuri kama wewe bosi wangu. Na vingine vina choo ndani, jiko ndani. Ni wewe tu utakapotakaye bosi wangu. Si unajua tena. Saidia usiku.
Sikiliza, nataka chumba kuna nyumba nzuri, sio kama hii.
Hakuna kitu kinachoshindikana mbele yangu, wewe si unanijua.
Ila sasa sio huko. Nataka Mbagala kule wanapaita Mbande. Mbande sijui, Mbande sijui.
Unataka nyumba Mbagala Mbande.
Eh, huko huko.
Basi huyu akijaribika kitu, kuna mwanangu yupo kule nitaongea naye sawa? Ya, nitajaribu kuongea naye nimuelekeze kwa kuna mteja wa chu. Nikishaongea naye nitakupa majibu. Sawa? Ila kuna mawili, upate au ukose. Ila na hakika kitakuwepo na nitakuunganisha naye mkutano. Ya, nifanye biashara.
Haya.
Sawa.
Baadaye au kesho.
Sasa hapo sasa next itakuwa kesho kabisa, maana mpaka nikisalio sio leo.
Ah, sawa basi nitendee kazi hilo.
Ah, hela ipo.
Uhakika sasa mimi nikikwambia nataka chumba kama sina hela.
Ah, basi poa, tutawasiliana basi.
Ya, poa poa.
Hapo.
Poa. Afadhali niondoke na matatizo ya huko atakuja waniue.
Eh, halo. Mambo, mi mzima sijui wewe. Nimekuja hapo kwako nimekukosa, umeenda wapi? Hmm. Wewe naye utulii shoga yangu, kiguu na njia asubuhi na mchana. Najua mahangaiko ila ndo utulie siku moja moja kwako, sio unazula kila siku. Eh, nimekuja hapo nimekukosa, nataka nikulete huu mzigo wako ulionipa. Kwa hiyo nikutumie kwenye hii namba au? Haya, poa.
Kwa mwanangu demu sikanizingua juzi.
Demu gani huyo?
Si Fatuma na katikati pale ule mtoto mjui cheupe.
Eh.
Kanikataa mwanangu, huwezi amini yani.
Ah,
Eh mwanangu, sile kidemu kile Fatuma kile.
kile Fatuma kile cheupe cha pale kati.
Ndio hicho hicho.
Hata shida nini familia?
Wewe acha sile, kuna nyatozi moja limetokea hilo. Yaani sijui la wapi mwanangu likani, yani kanikataa pale pale mwanangu. Sielewi anapokuambia.
Ah?
Amini.
Sasa mimi sijaelewa mwanangu. Mchumba kapindua kutokana na unyamwezi au pesa? Kwa sababu mwanangu wewe kila kitu unacho, pesa unayo, unyamwezi mwanangu ndo kama hivyo mwanangu, mnyamwezi mwenyewe huyo.
Ah,
Sasa kapindua vipi? Mimi nashangaa mwanangu dakika hii.
sielewi yani hapo kaka ninavyokuambia.
Sasa nikwambie kitu kimoja, achana mademu. Mademu anapoteza muda, anapoteza pesa dakika ya mwisho. Sasa mwanangu, mimi nimekuja kukutana na wewe leo mwanangu na kipengele changu. Mimi nina shida familia. Alafu naamini sasa nimekutana na wewe kwamba utanisaidia. Utanisaidia. Shida yangu wenyewe mwanangu, mimi pale mtaani mwanangu kodi inanisumbua. Alafu dakika ya mwisho baba mwenye nyumba hapa akasema coming soon mwanangu, hata akanitolea vitu nje. Alafu mimi mwanangu nitaenda wapi unyonge mwanangu, wakati familia yangu ipo.
Amini.
Ya, maana nimekuja nikufikishie wewe mwanangu, nisaidie niweze kusolve mazingira yangu. Yaani wewe ukinikopesha mfano laki au hata 150, mimi kwangu itanisaidia mwanangu.
Yaani hapa choka mbaya mchezo wangu ninavyokupanga, sielewi hata moja yani. Yaani nadaiwa kiani kila mtu ananidai ndugu yangu ninavyokuambia.
Mwanangu ushaanza kunikataa. Hapo mfano sijui ungesema sijui Mwajuma sijui nani huyo, mfano ndio nikupigia simu moja tu. Oh mwanangu nataka unizingatie si shilingi kadhaa hapa. Usingepinga mwanangu, ingeshatoka.
Sasa yule si mwanamke mwanangu, yule mwanamke wewe nikukopesha utanirudishia lini? Au utanipa nini familia?
Mimi ukinikopesha mwanangu hata mwezi haichukui, hata wiki haitoboi mwanangu, siku mbili tu.
Ah, wewe nakujua damu yangu nakujua mambo mengi.
Unanikataa. Ah, nikataa boy.
Hamna, wewe nakujua mambo mengi familia yangu.
Sikiliza familia.
Eh.
Wewe hela unao. Wewe nizingatie kama sio laki, hata 150,000 mimi itanisaidia mwanangu.
Yaani kaka sielewi ninavyokuambia ni mweupe mwenyewe hata si hapa toka asubuhi mimi sijala ninavyokuambia nimekaa hapa ni sielewi yani.
Mwanangu kweli mtu akiamua kuchinja na kuchinja. Yaani mwanangu wewe ndio ukatangia asubuhi kutokula mpaka saa hizi.
Yaani ninavyokupanga yaani ukiniona huwezi amini familia yangu.
Kialaki.
Amini kaka.
Sema mimi nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Hapo wenyewe mimi nishakukataa. Afu wewe mwana mpaka dakika hii. Dakika hii wewe sio mwana.
Kwa nini?
Yaani kama mwana wewe mwana Hamisi. Kwa sababu gani unajua dakika ya mwisho?
Eh.
Wewe inawezekana ufagilie chura afu dakika unaniambia sasa kwamba yeye mwanamke. Kwa mimi sio kitu, mimi nakuzika familia.
Baridi lakini mwanamke ni muhimu familia yangu mimi nakuchana. Huwezi kuishi mwenyewe damu yangu.
Ah, kuna watoto mwanangu, kuna watoto kweli mwanangu amenishinda tabia. Sema baridi. Afu dakika ya mwisho mwanangu, tasomana kwenye vipengele vyako, utakuja unaleta vipengele afu mimi nitasoma.
Eh. Baridi hapo wenyewe kama vipi?
Sema nini? Wewe mwana tu mwanangu, afu dakika mwisho tutakutana kwenye vipengele vyako.
Kaza mtoto wa kiume wewe.
Au si?
Eh, tafuta hela.
Baridi mwanangu.
Bado poa hapo.
Karibu dada.
Naongea na wewe, njoo hapa. Mbona unakaa nje? Unakaa ndani?
Shoga yangu, nilikwambia jamani, mnanidai lakini nikakwambia Jumatatu uje, lakini umekuja sasa hivi muda sio rafiki, sasa sina hela.
Yaani nikukopeshe hela nakuja bado unipangie unavyojisikia wewe. Hivi uko serious na maisha kweli wewe?
Nisamehe dada yangu, nilikwambia nikipata nitakwambia, nitakupigia simu.
Nisamee dadangu. Mimi nawe tuna undugu? Sikiliza, sina undugu na wewe. Ile hela mwenzako ni ya biashara. Umesikia? Ni ya biashara. Nakopesha ili izunguke na wenzako wapate. Wewe umejifungia nazo. Tulikubaliana miezi mitatu hela yangu yote naitaka.
Sasa ndio hivyo, hali ya kipato changu si nzuri sana dada yangu, nisaidie tu sasa hivi, nikipata tu nitakupigia simu, usijali dada yangu.
Sasa sikiliza. Unasikia? Sijaja hapa kubishana na wewe. Si hela yangu ya kanali. Ukipata utanipigia simu. Ukipata nipigia simu eti eh? Ukipata nipigia simu.
Ndio.
Ah, okay. Ukipata nipigia simu, sana mzuri, niache. Usinishike. Toka. Kaa huko.
Dada, usifanye hivyo,
Wewe.
usifanye hivyo jamani.
Usinishike.
Dada, usifanye hivyo jamani, nisaidie tu dada yangu, please, naomba nisaidie, nisaidie dada yangu, nikipata nitakupigia simu.
Wewe. Wewe. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Twende pole pole. Usinishike. Alafu simama mtoto mzuri. Eh! Mpigie magoti Mungu sio mimi. Umesikia? Usinichulie. Usiniletee mabalaa binti. Usinitafutie mabalaa. Mimi hela nilipata kwa shida hiyo, ungejua ninavyoipata.
Nisaidie dada yangu.
Sina msaada na wewe, misaada huko. Alafu sikiliza. Umeona hizi? Umeona? Umeona eh? Ukipata hiyo hela utanipigia simu niambie hela yako tayari niletee vitu vyangu. Sawa?
Hapana dada yangu, kwani ukiangalia hii peni nimeamka Ijumaa jana tu, alafu hii simu haijakaa.
Achia. Toka. Wewe toka huko, wewe mwenyewe Mungu alinipa ile hela pumbavu.
Nisaidie, nisaidie basi dada yangu.
Toka bana.
Wewe mama. Samahani vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Za siku.
Safi.
Vipi unanikumbuka kweli?
Nakukumbuka, si ndio dalali wewe wa mtaa huu?
Asiongea kwa kunikumbuka. Hivi ule mchezo wenu ulifikia wapi?
Hatujaumaliza bado tunaendelea.
Mnaendelea.
Eh.
Sasa mimi nataka nikwambie.
Ehe.
Umeona ule kijumbeni?
Ndio.
Ule anataka kuhama siku mbili hizi.
Unasemaje?
Eh, mimi ndo nakwambia hivyo. Kama bado hamjamaliza anaondoka na hela zenu, anasumbua sana.
Mungu wangu.
Unajua mimi dalali kila siku anasumbua anataka ahame.
Eh.
Kwa hiyo kuwa makini na pesa zenu, kama mja au mchezo hujaisha, fanyeni mwai pesa hizo.
Asante sana babangu.
Ah, poa, mimi yangu ni hayo tu.
Haya.
Ah, salimia.
Jamani. Hivi sasa anaondoka na hela zetu, kwa nini anatufanyia kama hivi? Watu tumejizili, tumekula dagaa nini leo anakuja kutufanyia kama hivi? Sio vizuri anavyotufanyia hivi.
Odi. Wenyewe. Odi. Za saizi.
Hazipo.
Samanda amefuata kodi yangu.
Kwa kodi gani?
Hiyo hiyo naona ndogo.
Kwa hiyo binti, usione mtu katulia tayari ngongo ngongo. Hivi kwa nini mnapenda kusumbua watu nyie lakini?
Ukitaka nikuache naomba kodi yangu.
Kwa hiyo ili nayo ni nyumba ya kunisumbulia mimi. Yaani ili gofu, ili takataka ndio inakusababisha unisumbue mimi, nakosa raha na maisha yangu, nakosa kulala, nakosa kupumzika kwa amani kwa sababu ya ili gofu.
Hiyo hiyo nyumba unayoona gofu, lakini ulitoka huko ukaziacha nyumba nzuri ukapata nyumba hii gofu.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia uliniroga. Kwa hiyo wazazi wako walipokujengea hiki kijumba cha ulisi, yani tena kitakataka cha ulisi, basi wangekujengea nyumba nzuri ulisi, hayo wangekuacha ile gofu ulisi.
Na wewe nenda kaambia wazazi wako wakutafutie hicho kigofu uende ukakae. Mbona unatangatanga?
Sikiliza binti, nikwambie. Usione watu wamepumzika ukaenda kungongongongo hodi nikukusikia.
Ukitaka kupumzika toa kodi yangu ili urelax humo ndani.
Nitakuvuruga wewe, lakini ukoje?
Thubutu uone kama mimi mwenyewe sijakuvuruga.
Wewe. Sikiliza. Usirudie. Usijaribu kugonga mlango wangu tena. Nitakuumiza, nikuzalilisha, nitakuzalilisha hapa mtaani kwako. Nitakuzalilisha. Niache.
Ukitaka nisirudie kuja kukufuata, ingia ndani kalete kodi yangu.
Kelele. Wewe, wewe, wewe. Jinga mkubwa wewe, mshenzi wewe. Kitoto kidogo kichawi kikubwa wewe, mchawi mpa. Mwanga wewe ni mwanga, wewe ni mchawi, mwanga mkubwa wewe.
Mwanga mwenyewe, toka nje ulete kodi yangu.
Toka huko.
Na siondoke leo mpaka ulete kodi yangu, nishakwambia.
Mchawi mkubwa, mchawi roho, lichawi likubwa, lichawi roho, lichawi likubwa.
Mchawi wewe mwenyewe.
Lichawi.
Muone kwanza sura mbaya.
Wewe naye vipi kutusumbua watu tumelala bana?
Kwani unalala mpaka sasa wewe unalala gani kwanza? Mimi nagonga mlango eh? Eh? Kijumbe anaondoka na hela zetu anahama.
Kijumbe anaondoka? Hebu acha kunichanganya basi.
Ndio ninachokwambia, funga mlango tuondoke zetu. Sio na kuchanganya. Tutaenda kuchanganyana huko huko.
Kama nilivyokuambia shoga yangu, mpangaji mwenyewe bora tu hata alivyohama, maana alikuwa msumbufu kama nini.
Yaani mtu wenyewe anahama hata unifuate kuniambia shoga yangu kweli.
Nikosa muda.
Ah. Sasa mimi nafanyaje kwa mfano? Hela yenyewe hiyo nilikuwa nategemea nilipe kodi, nifanye biashara hapo hapo, kila kitu hapo hapo.
Pole.
Yaani pole yenyewe naona hata isaidia yani. Sasa hata nafanyaje mimi?
Pole shoga yangu. Pole shoga yangu.
Da. Yaani mtihani.
Pole, ndo uvumilie, pole.
Yaani hapa naanza hela nyingine nitapata wapi? Yaani ndio kitu kinachowaza.
Pole shoga yangu.
Sasa hizi jamani.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Na wewe vipi tena mwenzetu, mbona upo peke yako?
Mbona yuko wapi?
Mwana alinifuata nyumbani. Alifuata nyumbani tunakuja akapigiwa simu, simu yenyewe ya msiba, babake kafariki.
Toba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Imebidi tu arudi nyumbani ajiandae kuondoka kwenye msiba.
Poleni.
Yaani nimefika hapa kwenyewe Kijumbe kahama.
Kama